Je, unafahamu uke wenye nguvu zaidi ulimwenguni? Na unapatikana kwa mwanamke gani? Hufanye nini ili mwanamke huyu aimarishe sehemu zake za uke iweze kuinua vitu vizito? Mumewe wa mwanamke huyu anasemaje katika maisha yao ya ndoa kiujumla? Na vipi, mumewe anaenjoy mapenzi au ndo anajikaza? Kwa maana mwanamke huyu amekusanya vichwa vya habari vyote duniani na kutia kwenye kapu moja. Na wanasemaje? Na yanasemwa nini? Kwa sababu mwanamke huyu alishawahi kuachwa na mpenzi wake wa zamani ambaye alimvalisha pete. Huyu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 41 ambaye anashikilia rekodi ya dunia kwa kuwa na uwezo wa kubeba vitu vizito kupitia sehemu zake za siri ama uke. Ana uwezo wa kubeba vitu vizito vinavyoanzia kilogramu 0 mpaka kilogramu 14. Nitarudia tena, yaani kilogramu 0 kuelekea kilogramu 14 za uzito. Sasa kabla ya yote nitakupitisha katika kisa kimoja hapa, unisikilize kwa makini. Sasa kabla ya yote nitakupitisha hapa, labda ulishawahi kukutana na kisa ama stori mbalimbali zinazohusiana juu ya ukosefu wa nguvu za kiume, hii inayowahusu wakina baba. Lakini hapa ni tofauti kidogo. Leo nakukutanisha na mwanamama mwenye uke wenye nguvu zaidi duniani. Nadhani, yani sijui tuseme vipi, lakini jamii ya wanaume tuna kitu cha kujitetea hapa kweli. Tutafute kipi cha kusema, kwa maana wakati baadhi ya wanaume wanahangaika usiku na mchana kutafuta tiba mbalimbali ili kuimarisha tatizo lao la kukosa nguvu za kiume, upande wa pili wa wanawake unaweza ukasema wamepata shujaa ama wamegeuzia kibano wanaume, na kwa kushika rekodi ya kuwa na sehemu za siri zenye nguvu zaidi. Sasa hii unaweza kuhitaji, kwa maana sio kitu kidogo. Kilogramu 0 mpaka kilogramu 14 inyanyuliwa kupitia sehemu za siri ama uke? Hapana, tuna namna ya kufanya. Wanaume tuamke. Hii ni nini? Yapaswa kutujiuliza mara mbili mbili. Kwa uelewa na utashi wa kibinadamu, maneno haya yangekuwa yanamuhusu mwanaume, isingekuwa hadithi ama kisa cha kusimulia. Na hii ni kulingana na maumbile ya mwanaume aliyoumbwa nayo katika sehemu zake za siri. Aongeweza tu kuunga na kuning'iniza chochote, mfano kama vile furushi la ndizi ama gunia la viazi, lakini kwa sababu zinaruhusu kufanya hivyo kimaumbile yake. Sasa tukirudi kwa mwanamke, jambo hili la kunyanyua vitu vizito kwa mwanamke kupitia uke wake, amini usiamini, wanaume linatutisha kwa lugha yake mpaka taswira ya kifikra kulingana na umaridadi wake. Wengi wetu tulio watu wazima tunatambua jinsia ya kike, iwe kwa kujifunza madarasani au kuwa na uzoefu nayo kwa namna tofauti tofauti. Huwezi hata kupaona sehemu ya kufunga kamba ili apate kunyanyua huo mzigo wa kilogramu 14. Na hata kama ungekuwa na uzito mwepesi wa kiasi gani, kiuhalali kabisa usingeweza kuona namna gani anaweza kunyanyua uzito wa namna yoyote. Iko wazi sana. Na huyu si mwingine, ni mwanamke anayeitwa Tatiana Kozhevnikova. Na mkasa huu unatufanya kubook tiketi za ndege kupitia Airbus Tanzania chini ya udhamini mnono wenye mashavu kutoka kwa Perfect Mix TV pamoja na Internet Connection, kufika na kukata mawingu kutoka Tanzania mpaka katika bara la Asia kupitia safu ya milima ya Himalaya ambayo ndiyo kilele cha mlima mrefu zaidi duniani ambao unajulikana kama Everest. Na tunapiga kambi ama tunafika katika bara mpaka la Asia katika nchi ya Urusi. Na tunakutana na Tatiana, mwanamama wa watoto wawili, na yeye akiwa na umri wa miaka 41. Tatiana anashikilia rasmi rekodi ya ulimwengu ya kuinua vitu vizito kupitia uke wake.
ambapo hutumia vifaa mfano wa yai la mbao linaloingizwa ndani ya uke wake na kubana lile yai ambalo lenye kamba inayokwenda moja kwa moja mpaka kwenye mzigo huo uliofikisha kilogramu 14 na kisha kunyanyua mzigo huo bila lile yai la mbao alilolibana kupitia kwenye uke wake kutoka ndani ya uke. Na hapo ndipo rekodi inapohesabika rasmi sasa. Na hapo ndipo rekodi inayoandikwa ama kupatikana kuwapita wapinzani wengi wa jinsia yake ya kike waliotaka kujaribu kufuata nyayo zake za mwanamama huyu Tatiana kutoka nchi ya Urusi huko Asia ya mbali. Amefanya mazoezi ya nguvu ya uke ya kunyanyua vitu vizito takriban miaka 20, na hii ilitokea pale tu ama ilichochewa na matatizo ambayo aliyapata kipindi anajifungua mtoto wake wa pili. Matatizo haya mengi ya uzazi huwasumbua wakina mama wengi sana, hasa wakati wa kujifungua. Sasa mwanamama Tatiana kwa upande wake, wakati alipojifungua mtoto wake wa pili, ndipo alipokutana na changamoto za uzazi, hata kuanza kutafuta namna ya kutatua changamoto hizo, na ndipo rasmi alipopata wazo la kufanya mazoezi ya mwili baadhi, na hii ilipeleka kufungua sehemu binafsi ya mazoezi, yaani gym, na baadaye miaka kadhaa akawa ni mtaalamu wa mazoezi ya mwili. Na hapo ndipo mwanamke huyu Tatiana alipotumia ujuzi wake kuhusu elimu ya mazoezi ya mwili kubuni namna ya kuimarisha misuli katika sehemu zake za siri. Alianza mazoezi hayo aliyochukua muda mrefu mpaka kufikia kumpa umaarufu mama huyo wa Kirusi, na kwa kipindi hicho alipopewa jina lisilo rasmi lilojulikana kama mama wa uke mkali zaidi duniani. Lakini ikampelekea katika kuingia katika kitabu cha Genesis cha ulimwengu wote kinachotunza kumbukumbu, yaani kwa Kiingereza The Guinness World Records. Kwa sasa hivi Tatiana anamiliki chuo cha kuwafundisha wanawake wengi ambao kimsingi waliovutiwa na namna ya mwanamama alivyoweza kuweka rekodi hii iliyostaajabisha watu wengi ulimwenguni. Kitu ambacho mwanamama Tatiana anataka kila mmoja wetu akifahamu kuhusu maisha yake ni kwamba kimsingi hakuzaliwa na uwezo wa kufanya haya yote, na hii ni safari yake iliyochukua muda mrefu, iliyokuwa imebeba ndoto nyingi, lakini akaifanikisha kuitimiza kwa malengo mengine kupitia umaarufu wa rekodi yake adhimu aliyoiweka, licha ya kwamba alipitia changamoto nyingi kwenye maisha. Na hii haikuwa kwenye maisha tu, changamoto zake ziliweza kuingia mpaka kwenye mahusiano yake ya awali ambayo alianzisha na mchumba wake, na hivyo kupelekea hata taratibu za ndoa kuvurugika ambazo walizipanga na kupelekea kuachana kabisa na huyo mpenzi wake wa awali. Na baadaye alikutana na mwanaume mwingine ambaye waliweza kuelewana na wakaadhimia kufunga ndoa na kisha kuanza maisha ya kama wanandoa wawili waliopendana. Kwa sasa mwanamama Tatiana anamshukuru mumewe kwa upendo aliomuonyesha kipindi chote cha maisha, na alipoulizwa na gazeti moja la nchini Urusi kuhusu ndoa yake, alisema kuwa anafurahia ndoa na anajiona mwenye bahati kuwa na mwanamke mwenye uke wenye nguvu zaidi duniani, na hili lilifanya watu wengi sana kutabasamu kipindi hiko ambacho alikuwa akihojiwa. Mwanamama Tatiana anasema kwamba mwanamke anapokuwa na wazo linapaswa kuangaliwa, na alitoa mwelekezo kwa baadhi ya wanaume ambao wanashindwa kuelewa mawazo ya wake zao, wapenzi ama katika familia, levo ya watoto, waache mawazo yao yakuwe, yaangaliwe katika levo ya familia, levo ya kijamii na hata levo kubwa yoyote jinsi itakavyowezekana, ila wasikatishwe ndoto zao, kwa maana kupitia rekodi hii mwanamke ama mwanamama Tatiana aliyoiweka alifika kiwango cha kuweza kutimiza ndoto zingine.
Ambazo kimsingi mwanzo aliona kama vile haziwezekani, lakini kupitia umaarufu wake na rekodi ambayo iliwekwa aliweza kutimiza ndoto nyingi, hata kuwa mfanyabiashara, na sasa hivi anatambulika na jarida la Forbes kama mwanamke mwenye ushawishi zaidi katika bara la Asia, akiwa katika listi moja na baadhi ya wanawake wengi. Namaliza kwa kusema asante na uwe na amani. Jumbe hizi zimewekwa maneno na kuandaliwa na Fanuel Jasdo, ama unaweza kuniita Dalali Msafi.